Akachu chu. Dum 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 dum. Akachu chu. Dum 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 dum. Karibu kijana.
Asante mzee wangu.
Karibu sana.
Asante mzee wangu. Mimi nimekuja mzee wangu, nimeelekezwa na rafiki yangu, na shida yangu kubwa ni umaarufu na utajiri. Yaani nahitaji niwe maarufu na tajiri, ikiwezekana Afrika hata kidunia, ikiwezekana hata zaidi ya dunia. Yaani niwe maarufu na niwe tajiri mkubwa sana.
Sawa sawa kijana wangu. Hapa ndio umefika kwa mzee Jogopa wa Jogopa. Sawa kijana?
Sawa mzee.
Sasa uko tayari kutoa kafara?
Ndiyo mganga.
Sawa. Shika hiki. Kinachotakiwa umtoe kafara shemeji yako.
Shemeji yangu yupi?
Huyo mke wako ana dada yake.
Ndiyo.
Ndiye anatakiwa atolewe kafara.
Mzee, yaani kwa hali niliyokuwa nayo mimi, niko tayari kufanya chochote kwa wakati wote na muda wowote ule.
Sawa sawa kijana. Sasa basi, yatakiwa kwanza ukashauriana na mke wako nyumbani. Mkishakubaliana kumtoa kafara ndugu yake, unaweza kurudi hapa. Tumeelewana?
Sawa mganga.
Tumeelewana?
Sawa mganga.
Unaweza kwenda. Lingu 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 akina mama lingu kalingu lila lingu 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 akina mama lingu kalingu lila oh lingu kalingu lila oh lingu.
Ah. Mama watoto, mke wangu tarajiwa. Mke wangu, nimepata dili la utajiri. Yaani likitimia, tutajenga magorofa, tutajenga maviwanda, tutanunua magari, wafanyakazi watakuwa wengi. Haya masuala ya kuoshosha vyombo chini hapo unaanza tena vinaanza kubogea mavumbi mavumbi, haya hakuna tena.
Wewe kwa kazi ipi?
Ndio tatizo la mke wangu. Yaani umekuwa jeuri na mbishi. Au unaona matajiri hao. Huyo Balesa huyo alikuwa anachoma chapati. Alafu sasa huyu Dangote alikuwa anakota machupa. Bora ya mimi hata nabeba mizigo magulioni humo kidogo afadhali.
Hebu sikiliza kwanza. Wewe una kazi ya kujenga hapa magorofa, ya kununua magari. Hizo shortcut baba sizitaki.
Wewe mwanamke ni jeuri, ni fezuli. Yaani kila ambalo mimi nataka kulifanya kwa niaba ya maendeleo yetu, yaani unalipinga tu, unalikataa tu. Kwa nini? Mwanamke. Hapa mimi ndo mwanaume. Nalotaka mimi ndo litakuwa. Kwanza hebu acha hiyo kazi, njoo kwanza ndani.
Sitaki.
Wewe. Mke wangu. Nimekuita hapa mimi jambo ni lile lile ambalo la siku zote. Yaani ambalo mimi nahitaji kunikushirikisha, lakini wewe bado unanicrush, bado sijamaliza, wewe unanicrush tu. Iko hivi, mimi na rafiki yangu tulienda kwa mganga. Mganga ametuambia tutoe kafara.
Kafara.
Ndiyo, kafara damu.
Wewe mwanaume una akili. Yaani wewe umevurugwa saizi. Umefika hadi kwenda kwa mganga. Ehe, damu ya nani?
Yaani pale mganga ameangalia, amemwona dada yako. Yaani dada yako ndiye ambaye anafaa kutolewa.
Kwa nini kwanza?
Kwa sababu hana nyota.
Ana nyota eh?
Nyota yake ni kali inawaka.
Wewe sikiliza. Huko nyumbani kwenu uko wako mzima wote, hakuna mtu mwenye nyota zaidi ya dadangu.
Sio kama familia yangu ambayo haipo ambayo hatoshi.
Ila nini?
Na watu wengi tu wapo. Ila sasa kwamba yani mganga amezoom katika mambo yake, madawa yake, ameangalia dada yako ndio mwenye nyota kali.
Wapo. Haki ya Mungu.
Na ndio ambaye anastahili hapa kutolewa.
Kwa hiyo yani hapa ni wewe tu ukisema ndio. Yaani kusema tu ndio tayari.
Sikiliza. Apotee mazima, asipotee mazima, nenda kamtoe mama yako au baba yako. Sitaki.
Hivi mke wangu, wewe unafurahi kuishi katika maisha yani nyumba ndogo kama hii?
Ndio nafurahi, nafurahi.
Yaani wewe na umaskini si mmefunga ndoa.
Tuna undugu.
Sio hivyo sasa mke wangu.
Usinishike, hebu usinishike. Afu sikia. Umenielewa? Hizo hela zako tafuta njia, yaani tafuta kwa njia nyingine. Mbona njia ziko nyingi wewe? Mganga anakusaidia nini baba? Mganga tena ukanitusa dada yangu kwa sitaki. Nenda kamtoa mama yako, usinisumbue. Ninakukubalia wewe mjinga, nenda kumwambia baba.
Sasa na babako hapa nakujaje sasa? Eh?
Wewe vipi? Vipi?
Safi tu.
Safi tu.
Ni mawazo tu ambayo yananisumbua hapa na pale. Kwa sababu ndoto zangu zote yaani ndio umezikata. Sababu hapa nilikuwa nawaza na mimi nitakuwa kama Mo, na mimi nimiliki timu ya kwangu. Na mimi niwe huenda nitakuwa kama na yale makampuni yale wanaobeti beti yale, na mimi nakuwa na pesa alafu nawaambia watu ndio wabeti kwangu mimi. Lakini sasa yani imekuwa ni kama ile dishi ile ndio inakamata, yani inakamata chini inaanza tu pale kusoma umeenda kukata, yani hapa sioni mbele, sioni chochote, yani panaona kiza tu, chenga tu zilizojaa.
Sasa mume wangu, yaani kwa nini unaongea yote hayo?
Tatizo ni wewe.
Mimi
Yaani wewe ndo tatizo, kwa sababu hata wale madereva wanapoenda kuchukua kule vibali na wale matrafiki wanaambiwa basi, yani njia mbadala huwa wanaambiwaga hivi kwa kama upo ndani ya gari na watu umebeba watu wengi, mbele kuna mtu mmoja alafu gari imekushinda, wanakwambia mgonge yule aliyeko mbele ili hao wengine uokoe. Sasa katika gari hii wewe ni driver ambao uko ndani ya gari hii, jukumu ni lako kumgonga yule wa mbele, aidha utubidue sisi tufe wote na sisi na wewe mwenyewe ufe, kwa sababu unapomtoa mmoja umetokoa na sisi huku, mimi pamoja na wewe, familia yako na familia yangu, pia hata na kizazi chetu ambacho tunatarajiwa kukileta hapo mbele. Lakini mwenzangu, mwisho siku hutaki hayo, yani hutaki hayo mawazo, hutaki hayo maendeleo, umeenda kukata ile nyaya chop, sina mbele sina nyuma. Sasa basi, kwa hii hatua iliyofikia mke wangu, naomba tu inapofika mida ya saa 7 7 hivi mchana mchana, ingia tu ndani, sina jinsi, ingia tu ndani, chukua tu kichwa kwa chako, nenda nyumbani. Huenda mimi huku nyuma nitajipanga panga, kama nikifanikisha kaka nani.
subiria kwanza. Sasa mume wangu, mbona kama unanifukuza mimi kwenda nyumbani siendi? Naendaje kwa mfano? Mimi sijawahi kulala na njaa au unanifukuza?
Hapana, sikufukuzi mke wangu, yaani ni kwa sababu yaani mimi sina njia nyingine, yaani sina njia, yaani sina ufunuo ambao ulikuwa mbele, kwa sababu kila kitu mimi nilishawekeza kuhusu hapo, na wewe umekuja umekiharibu.
Mimi siendi bwana.
Sasa wewe si hutaki kwenda kwa sababu si hutaki kumtoa. Sasa hapo hapo nakaa mimi sina chochote.
Sasa yani huko kumtoa huko tunamtoaje?
Ehe. Hapa amefanya maana. Yule sio kama anatoka moja kwa moja. Yaani yule anatoka sababu kama siku 7 au hata siku moja tu. Yaani ni kama anatoka afa anarudi tena.
Kwa hiyo siku 7.
Kwa siku 7 nyingi. Yaani ni kama tu anatoka, yaani kama tunamtuma kwamba akachukue mzigo atuletee. Anarudi tena.
Kama hivyo. Sawa. Si anarudi?
Anarudi.
Sawa basi, nikuelewa.
Oya. Tumeshafika.
Mimi nashukuru.
Ndio. Nafikiri kazi yangu nimeshaifanya vizuri kama ulivyohitaji. Kilichobaki ni kwako tu.
Mimi yani niseme kwa niaba yangu mimi na mwenzangu hapa tuko tayari na hatutokuangusha.
Sawa. Na hapa hapana mambo mengi wala msijiogope. Ila kikubwa ni waombe. Sawa. Kumsikiliza atakachowaambia na kumuitikia.
Sawa.
Umeelewa vizuri?
Ngoja tuombe Mungu.
Oho.
Twende.
Haina shida.
Sawa shamba baba.
Haya haya.
Naona amekuja.
Ndiyo mganga. Kama tulivyoongea mara ya kwanza, nimeenda kuongea na mwenzangu amelizia, ndio maana tukakaa tukajadiliana ili tuje leo.
Sawa sawa. Bibie, umelizia kumtoa ndugu yako kafara?
Tawile mganga.
Safi sana. Sasa ile nguo mlibeba?
Ndiyo mganga.
Sawa, sasa ili swala tutalifanya, lakini haitakiwi kufanya hili swala wakati mkeo ana ujauzito. Si tumeelewana?
Sawa.
Akiwa na ujauzito maana yake tumeharibu mambo yote na hatutofanikiwa kwa jambo la aina yoyote.
Sawa.
Tukifanya tatizo hili muda wa miezi 6 ndipo ataanza kushika ujauzito. Chukua hii nguo, mnusishe huyo mbuzi. Tumeelewana? Alafu twanga kwenye hilo kinu. Nyoni nyoni mwana ndekule kumbe nchila gwangu. Nyumba jakwe bangu ngong kumbe nchila gwangu. Nyoni nyoni mwana ndekule kumbe nchila gwangu. Nyoni nyoni mwana ndekule kumbe nchila gwangu. Mbagale nyumba jakwe bangu. Tusikizane kwa makini.
Ndiyo mganga.
Mkikosea masharti kwangu msirudi tena. Sitaweza kuwasaidieni. Naona vijana tushafika eneo la tukio na leo tunamaliza kazi yetu yote. Sawa?
Sawa.
Chukua ile nguo tandike hapo. Wewe pita kule. Naomba mkono wako wa kulia. Pulizia hapo. Na wewe puliza hapo. Sasa zoezi lililobakia, zoezi la kufukia. Na huku unapofukia unanuia yale tunayoyataka. Huwa tunamfukia swaumu hapa atuletee mafanikio yale tunayoyataka. Sawa? Tufukie. Sawa. Jembe.
Yaani mke wangu. Yaani katika kitu umefanya maamuzi sahihi ni haya. Eh? Nafurahi nimeoa mwanamke mwenye akili na mwenye msimamo kama wewe, kwa sababu ushauri ambao nimekupatia umeufanyia kazi. Yaani ukisikia ubiligeti na umilionea ndio huu sasa tunaokaribia karibia. Yaani hapa muda si mchache tu tunatimiza malengo yetu. Hebu kwanza niambie, kati ya gari na nyumba kipi tunaanza kukinunua?
Tunaanza na nyumba. Tunaanza na nyumba afu gari linafuata.
Nafurahi sana. Yaani najisikia fahari kwa sababu haya ni maisha yetu mimi na wewe.
Sawa, lakini mimi kuna kitu sikukwambia.
Nini tena jamani?
Na ujauzito.
Hebu rudia.
Mimi kule kwa mganga nilikuwa naogopa kusema. Hivyo nina ujauzito.
Ujauzito umeutoa wapi? Eh? Hivi wewe hujui kama mganga amesema hii dawa atakia afanyie mtu ambaye mwenye ujauzito? Mbona unaharibu, mbona unaniibia maisha yangu, eh? Maisha yetu mimi na wewe unayaharibu kwa nini? Huu ujauzito umetoa wapi? Wewe mwanamke wewe. Tusiharibiane maisha unajua. Tusiharibiane maisha.
Sasa mimi nilikuwa naogopa kusema.
Unaogopa nini? Umefanya tukio kubwa afu unashindwa kuogopa kwa kusema kwa una mimba. Kwa nini ulifanya maamuzi ya kufanya hili tukio? Wewe mama. Mama!